Tunaita orientation, business orientation. And the very first thing mimi ambacho kimenisababisha niweze kung'ang'ania hii biashara is what we call the mindset cycle. Mimi nimefundishwa hii kitu, I think I've been training. One of the things ambavyo nimekitrain as many times as possible is this one, because hicho ndio kitu ambacho mimi ninaamini kinaweza kikamsaidia mtu kuweza kustay in the business kama kweli is very serious. And then baada hapo tutaendelea. So mindset cycle of course ni jinsi gani ambavyo unatakiwa kufikiria kibiashara na vitu gani ambavyo vitakusaidia kuweza kuifanya hii biashara vizuri sana. And cha kwanza kabisa kwenye hii business, kama umeamua kufanikiwa, ni elimu. Inabidi uhakikishe kwamba unapata elimu, unapata knowledge ya biashara yako. Na kuna njia nyingi sana za kuweza kupata knowledge ya biashara. One is kuna videos ambazo tunaziangalia, hata hichi tunachokifanya pia ni part of you kupata elimu. So the more tunavyoendelea, utashangaa unajifunza vitu vingi sana when it comes to jinsi ambavyo unaweza ukajenga biashara yako vizuri. Knowledge inakuja kwenye training ambazo unaweza ukaenda physically kwenye eneo ambayo wewe upo. Kila nchi zina training duniani, mikoa yote Tanzania kuna at least mikoa ambayo ina offices ambayo ni mikoa mitano. Kuna Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya na Dodoma. Uoga kuna trainings ambazo zinaendelea. So kama umeanza biashara, basi be sure of unaenda kwenye hizo trainings na unapata muda kuweza kuziattend. Lakini knowledge unaweza ukaipata sasa hivi kuna Zoom trainings pia, na uzuri ndio hiyo na technology ambayo tunayo. Kwa hiyo kuna trainings zinafanyika, mtu uko zako nyumbani tu, lakini kuna mtu amekaa nyumbani kwake ama sehemu yoyote anafanya training na mnasikiliza, unaweza kusikiliza kwa simu ukiwa tuna hiyo app ya Zoom, and then baadaye uwaga ziko recorded, ziko YouTube as well. Kwa unaweza ukajiwekea pia muda kwamba every day labda mimi nasikiliza video moja on YouTube. Inaweza ikawa video ya business, inaweza ikawa video yoyote ambayo inakusaidia wewe kuweza kukujenga na kusababisha uweze kuwepo kwenye biashara. But the best knowledge kwenye hii biashara inakuja by your personal experience. Personal experience. Kwa hiyo personal experience in the sense kwamba leo mimi nikisema nataka kujifunza kuongea na watu, yes, unaweza ukasoma vitabu, by the way, that's another way ya kuweza kujifunza kusoma vitabu. Unaweza ukaenda training, unaweza ukakaa chini na upline wako ama mtu aliyekuingiza kwenye biashara tunaita sponsor, so akakuelekeza, lakini ili uweze kuimaster ile skill ni kwa kufanya. Ukisema mimi nataka nijifunze kualika watu kwenye mikutano, kualika watu waje kuona biashara yangu, then obviously by kupiga simu ndio the best way ya kuweza kujifunza. Mtu ambaye anafanya zaidi anakuwa na knowledge kubwa zaidi. Ukitaka kufanya trainings na kufundisha, kufanya public speaking, obviously ni lazima ufanye sana. As much unaweza ukasoma vitabu, ukasikiliza training, ukafundisha na nini, lakini unavyofanya inakusaidia zaidi. So knowledge, and trust me, kama biashara yako, of course na watu wengi wanavyoanza biashara huwaga tunaanza tukiwa na mzuka, tunasema unaanza ukiwa na excitement, which is very good and supposed to be like that, uwe na excitement na mzuka kuifanya hii biashara. Lakini as unakuwa na mzuka, make sure kwamba unapata hii elimu, because mzuka huwaga ubaki, kwa sababu changamoto utazipata. Sasa usipoelewa kwa nini unaifanya hii biashara, usipoelewa hii biashara inafanyika vipi, then itakuwa rahisi sana kwa hiyo kukata tamaa. So make sure kwamba unafanya yoyote uwezavyo ili uweze kujifunza hii biashara. Imagine wewe ni doctor. Kama ni doctor, na maisha umeenda chuoni kwa miaka 5, umefanya na ma experience yote ulionayo to be the doctor mzuri ambao upo. So hata network marketing, that's how it is. Tunaita it's a profession. So being a profession, it means inabidi ujifunze hii biashara kuweza kuwa an expert ama kuweza kuwa a pro kwenye hii biashara, and the best way is kwa hiyo kupata knowledge. So you have to really invest kwenye kuhakikisha kwamba unapata knowledge. Saa nyingine tunasafiri hadi nchi nyingine. Kumbuka mwaka juzi na mwaka juzi na miaka iliyopita tulikuwa tunaenda UK kwa ajili ya kujifunza. Imagine. So that is part of your investment. Ukiamua kununua vitabu, nunua vitabu because inakusaidia kuinvest back kwenye biashara yako ili uweze kupata knowledge, ili uweze kupata mafanikio makubwa ambayo unayataka. Lakini knowledge ndio ambayo inakuletea what we call belief. So tukisema belief, we actually mean belief in Forever Living Products. Kwa hiyo belief in Forever Living Products as kampuni. Kwa hiyo inabidi ujifunze Forever ili uweze kuamini Forever, kwa sababu huwezi kuamini zaidi ya kile ambacho unakifahamu. You understand? Na kuna makampuni mengi, yes, lakini kwa nini Forever? I believe is the best because I know Forever and I cannot hata siku moja kuilinganisha Forever na kampuni yoyote ambayo imekuja ama itakuja ever. Lakini you need to believe in network marketing. Network marketing as mfumo ambao tunautumia. Kuna traditional ways na sasa hivi kuna network marketing ambayo iko supported sana na technology na nini. And yani mtu kama uko network marketing sasa hivi kwa kweli kuna so much ambayo una miss. Kama ambavyo mtu asipokuwepo kwenye social media, kuna mambo mengi sana ambayo ana miss because dunia ndio inaelekea. Kwa makampuni sasa hivi yanaacha kwenye kuinvest mabilioni mabilioni kwenye matangazo, wana invest kwenye watu na kwenye kuhakikisha kwamba products ni nzuri. So that is exactly what Forever imefanya, kuingia kwenye mfumo wa network marketing. Lakini another thing cha kuamini is you need to believe in products.
Umeona products za Forever. Kwa hiyo the way ya kuweza kuamini is obviously kwa kuzitumia. Hiyo ndio njia ya kuweza kuzifahamu ili uweze kuziamini. Usipotumia products hauwezi jua hizi products. Kwa hiyo as much as tutasoma, tutakuja trainings, tutasikiliza videos na nini, lakini lazima ujitahidi at least kila mwezi unaongeza bidhaa mbili mpya ambazo unazitumia. I understand kuna mtu ameanza mtaji na mtaji mdogo sana, I know, but that is not an excuse ya kwa nini mtu usitumie products. Kwa hiyo unapokuwa unafanya mauzo yako na unazidi kuongeza kipato kupitia hii biashara, basi invest back kwenye kutumia bidhaa ambazo hujawahi kufanya nini, kuzitumia, ili uweze kuamini bidhaa nyingi zaidi na uweze kuamini kwenye bidhaa za Forever in general. Lakini the most important thing cha kuamini is yourself. Inabidi ujiamini wewe kama wewe. So na unajua kawaida ukiwa unaingia kwenye mtihani alafu hujasoma, hauwezi kuamini. Na kama utaweza kuamini kwamba unafaulu ule mtihani, obviously yani huo mtihani utakuwa mgumu sana na obviously utafeli huo mtihani, you understand? So hii biashara ukiwa unataka kwenda kuongea na mtu, inabidi ujue unaenda kuongea nini ili uweze kujiamini na kuweza kuongea naye kwa confidence. Whether ni products, whether ni business, anyhow, lakini inabidi ujiamini. Lakini inabidi uamini kwamba utafanikiwa kwenye hii biashara. Kwa sababu imagine umeanza biashara alafu wewe kila siku una doubt, hujui na mimi, yani kila siku unajilaumu na hivyo, hauwezi fanikiwa because hautaweza kuona njia ambazo zinaweza kukusaidia kwenye kufika kule ambako unataka kufika. You understand? Now after belief, of course you have to commit kwenye hii biashara. Na una commit inamaanisha ni kujitoa kwenye biashara. Na una commit kwenye number of things. Of course kuna commit kwenye time. I know kuna watu kwenye biashara, watu kwenye team ambao una kazi yako, una shughuli yako nyingine ambayo unaifanya. Most of us tuna shughuli ambazo tunazifanya. Of course mimi nafanya Forever full time, lakini wakati naanza biashara nilikuwa nimeanza kama mwanafunzi. So maybe kuna mwanafunzi, maybe kuna daktari, kuna engineer, una kazi yako somewhere ambako ni kweli unaona iko busy na unaifanya hii biashara kwa muda wako wa ziada. So kuna kufanya biashara part time, full time, na kuna kufanya biashara sometime. Kama unataka kufanikiwa kwenye hii biashara, ukisema mimi nafanya biashara part time kwa muda wangu wa ziada, basi at least utoe masaa yako mawili kwa siku. You understand? Kama unasema natoa lisali moja ndio huo muda ambao unao, of course kipato chako kitatokana na muda ambao umeutoa, lakini ukisema mimi ni muda ambao nafanya Forever, basi kweli huo ni muda ambao unafanya Forever, na ujue katika huo muda unatakiwa kufanya kitu gani, you understand? So commit time. Unavyoenda kukaa na mtu kuongea naye kuhusiana na biashara, that means una commit your time kwenye biashara. Unavyosema mimi nakaa sasa hivi najifunza either kwa kuangalia video ama kwa kwenda kwenye training na nini, you are actually committing your time kwenye hii biashara. So the more time you commit, of course the more the success utapata. Lakini unavyoanza biashara, kaa chini na kuangalia vizuri exactly how much time unaweza ukainvest kwenye hii biashara and kweli invest kwenye biashara. Na unajua watu wengi wakianza hii biashara wanakuwa na expectations makubwa, lakini ukiangalia muda ambao anautoa kwenye biashara, yani mtu anataka atengeneze kipato ambacho ni mara mbili ya mshahara ambao anatengeneza, wakati kazi anayoifanya anaweka masaa yake yote kwenye ile kazi ambayo like let's say anaifanya full time, and then kwa biashara part time which is Forever anataka kupata mara mbili ya mshahara wake, alafu anataka kucommit 1 hour. Inakuwa sio fair kwenye biashara, you understand? Lakini uzuri ni kwamba Forever bado inaweza ikadeliver, honestly inaweza ikadeliver, you understand? It's just a matter of time, lakini tu inabidi ujue exactly katika ule muda ambao unaofanya unataka una commit kwa kiasi gani. Lakini another thing cha kucommit, saa nyingine inabidi ucommit your money. Kuja training utahitaji mafuta, kuja training ama utahitaji kusikiliza tu, utahitaji kununua vitabu, utahitaji hiyo, that is money investing in your business, you understand? Saa nyingine itabidi ukae na watu wawili watatu kwenye timu yako waongoze kwenye biashara yako. Maybe mtahitaji kununua juice, mtahitaji kufanya hivi, kwa kwenye restaurants na vitu kama hivyo. That is actually committing your money into the business. So yes, kuna ile part ya kwanza ambayo umeingiza kwenye biashara ambayo ukanunua bidhaa, lakini pia bado kuna kuinvesting back. Top leader Rolf Kipp, top distributor Forever Living duniani, anakuambia ana commit 25% ya income yake kwenye kujenga biashara yake. So imagine yeye ni top leader, yani na anatengeneza, yani siku anatengeneza over a billion probably in a month. I'm not sure how much, but I remember nilisoma kitabu chake kimoja kipindi hicho anatengeneza dola 650,000 kwa mwezi dollars, lakini anakuambia 25% of that money anairudisha kwenye biashara. That is according to what he was saying, but imagine 25. Sasa kila mtu kutokana na ukubwa wake. So kama unatengeneza milioni 5 hiyo, kama umeanza unatengeneza 100,000, basi it means 25,000 irudishe kwenye biashara. But mimi I'll always take that rule and 25% will always go back to the business, because I believe hii kama biashara zingine zote bado utahitaji kureinvest wakati unaendelea kujenga biashara. And wakati unaanza biashara, most likely utatoa muda mrefu and then hela itakuwa kubwa sana.
And then itafika kipindi ambacho muda ambao unautoa na hela ambayo unaipata zinakuwa zinafanana. And then itafika kipindi ambacho, my dear, hela ambayo unaitengeneza na muda ambao unautoa kwenye biashara hazina uhusiano. Yaani hela unaotengeneza ni nyingi kuliko muda ambao unautoa kwenye biashara, na hiyo ndio power ya network marketing. Sasa let's make sure kwamba una stick kwenye hii biashara until that time comes, ili usifeel kama vile Mungu wangu, I've been wasting my time, because I'm telling you what the power network marketing is, the power ya leverage, and that is why itafika muda ambao you have got a very big network and your business is just growing and you're not committing a lot of time. So I wish that you'll stay until your business grows to that level. And then another thing cha kucommit, of course, ni stock and inventory. Of course, Forever wanasema hautakiwi kustock products nyingi, unatakiwa kufanya mauzo, manunuzi mengine mpaka utakapokuwa umeuza at least 75% of your products ambazo umezinunua, you understand? Lakini kuna baadhi ya zile products ambazo unakuwa unazijua zinatoka. Mfano mimi najua bana nauza sana dawa za meno, then obviously lazima nihakikishe kwamba nina dawa za meno kwenye products zangu. Yani isitokee mteja anahitaji and then ndio anaanza hivi nitapata wapi na vitu kama hivyo. So make sure kwamba kuna vile vitu ambavyo unaviuza zaidi, hakikisha vipo na vipo, yani unavyo kwenye stock. Yes, kuna watu ambao anakuambia bwana, mimi nasubiria kwanza napata wateja and then ndio nikanunue. Yaani ni sawa na mtu akwambia mimi nimefungua duka langu hapa and then akija mteja anataka mchele ndio nikanunue pale pembeni ndio nimletee mchele. How do people do business like that? Hii ni biashara kama ilivyo biashara nyingine. So kama uliweka mtaji wako wa kwanza ule wa 1,170,000 ukafanya zako 2cc, basi at all times hakikisha ile hela ipo, usile mtaji, because utakuwa unaenda against rules za biashara. Biashara ni kwamba unatengeneza faida, faida unapeleka pembeni, una invest, unafanya chochote and then mtaji wako unarudi. If you don't do that, biashara yako haitaenda. Because pia kumbuka, when you don't have any products, kwanza hutapata push ya kwa nini watafutie wale wateja, because hauna chochote ambacho unakilusi, hauna product. Lakini imagine uko na products zako hapo za kiasi kadhaa and unajua sasa hii hela nahitaji, I need to get the profit out of this. And actually we are here to make money, guys. The more unauza, the more money you are making. So unataka upate ile push ya kuweza kuwatafuta wateja. And mimi I think having stock and inventory is a very good way ya kuweza kupata hiyo push. And then there's what we call action. Na nikizungumza action, zote hizi ni action, but kuna action ambayo tunaifanya mara nyingi huwaga ni action of course ya kupata knowledge, kwamba nimekaa naenda training, nimekaa najifunza, nimekaa nasoma kitabu, all those are actions, yes? Lakini action ninazozungumzia hapa ni action ambazo tunasema ni income generating activities. Okay? Income generating activities. And these actions are the actions ambazo zinakusababisha uwe mbele ya mtu unamwelekeza biashara ama unapeleka information ya mtu mwingine kwenye biashara. So any action ambayo inakusaidia kwenye kusponsor, na maanisha kama ni one to one, umekaa na mtu unamwelekeza biashara, let's say umeorganize a group meeting, okay, and let's say umemtumia mtu video kuhusiana na biashara, those are the income generating activities, income generating actions ambazo zinakusaidia kwenye kutengeneza kipato na kujenga biashara yako. Any action ambayo inakusaidia kwenye ku retail. So let's say umefunga PAP yako, personal use product PAP, tutajifunza hizi products, hizi njia za kuweza kuuza products pia. Let's say ni action ambayo inakusaidia kwenye kufanya umefanya product launch, maybe umekaa na baadhi ya marafiki zako ama majirani zako ama watu ofisini kwako, unawaelekeza kuhusiana na products. Any action ambayo inahusiana na retail, inaweza ikawa umegawa vipeperushi, inaweza ikawa anything ambacho umekaa chini ukaanza kuwacheki wateja wako na kuwaomba referrals, ili uweze kupata wa kuconnect na wateja wengine. Any action ambayo inakusaidia kwenye kuuza. Umetuma video ambayo inahusiana na products ili mtu aweze kupata information aweze kununua kwako, that is an income generating action. Okay. Any action ambayo inahusiana na coaching your team. Umekaa unafanya training kwa timu yako, umeona, umekaa unafanya new distributor orientation kwa mtu amejoin biashara, umekaa unamwelekeza. Any action ambayo inahusiana na kucoach timu yako, then that is an income generating activity. You understand? Hizi zingine kama kusoma vitabu, kuattend trainings, kufundishana, I mean, sorry, kusoma vitabu, kuattend trainings. Kama wewe ndio unafanya training, una team, una coach team yako, then that's an income generating action. Lakini wale wanaosikiliza, then Wenyewe wanafanya action ambayo inawasaidia waweze kuwa vizuri kwenye hizi action. Sema ukiwa unataka kukata mti na una panga ambalo ni butu, unatakiwa ukifanya, una masaa 6, unaambiwa unatakiwa ukifanya ni kutumia masaa maybe 3 kwenye kunoa lile butu, au masaa 4 kunoa lile nani, ili uweze kufanya ile action kwa vizuri zaidi, you understand, ili uweze kukata ule mti kirahisi zaidi kuliko ambavyo ukatumia masaa yote 6 ukiwa na panga ambalo ni butu. So that is what we do na hizi actions za aina mbili, you understand? So don't confuse that. Kama umeenda kwenye business opportunity meeting na hauna mgeni, that's only kupata knowledge. Lakini kama una mgeni, business opportunity meeting, sasa ule mkutano ulioenda kwa ajili ya watu wapya wa kujoin, then unakuwa kwa sababu umpeleka mgeni, inakuwa ni action ambayo inakusaidia kwenye kusponsor mtu, kwa sababu yule mtu uliompeleka anaweza akafanya nini, akaanza biashara, you understand? So always be sure that unaweza kutofautisha kati ya non-income generating actions, activities na income generating activities, you understand? And that is the only way utaweza kupata matokeo ambayo unataka kuyapata. Matokeo unaweza kuyapata, of course kuna hela, watu wamejoin kwa sababu kupata extra income, kuna watu wamejoin waweze kupata financial freedom, kuna magari, kuna bonuses tofauti tofauti, kuna kupeleka ada mtoto wako shule, kuna kusaidia watu wengine, you understand? Kuna financial freedom. All these results ambazo tunazitafuta kwenye hii biashara ndo zitakuja after you have gone through the whole cycle. Sasa ingine unaweza ukaanza biashara alafu bila hata knowledge ukashangaa unaanza kupata matokeo. Maybe uliongea na marafiki zako wawili watatu, unasapotiana, wakaanza biashara, ukaona business inaanza, ukafika supervisor hivyo. So umeanza kupata matokeo bila kuwa na nini, na elimu ya biashara. Now that is good, nothing bad about it, lakini usifurahie na kusema mimi nimeshajua. Ukaona kama mimi nishakuwa supervisor bwana, mimi nimeshakuwa na nishakuwa hivyo, na ukaacha kujifunza, kwa sababu trust me, business yako it will drop down until utakaporudia na hii cycle kuja this way. So the cycle inaweza ikaja this way, lakini it has to go this way. And so ukiona unapata matokeo kabla kujifunza, basi inabidi iwe changamoto kubwa sana ya kuweza kujifunza hii biashara, ili kusudi hata wale watu wanaojoin kwenye timu yako ambao wamejoin haraka haraka uweze kuwaongoza. Imagine wewe hauna knowledge and then una timu ya watu ambao kweli they are hungry, wako excited, lakini hawana knowledge. Obviously hawezi kuendelea kibiashara. And you can only go through this cycle kama tu unajua kwa nini umeifanya hii biashara. Na it's important kuweza kujua kwa nini unaifanya hii biashara, na why yako lazima iwe very serious. As in, you have to really understand. Na uzuri kwenye Forever tuko na system, First Steps to Manager. Hii ni mwongozo wa kumsaidia kila mtu aweze kufika level ya manager. Meaning hata usipokuwa na sponsor, hata usipokuwa na mtu wa kuongoza, jamani, kama una hichi kitabu, humu ndani kuna karibia elimu zote ambazo unazihitaji kwa ajili ya kujenga hii biashara. And what I'm happy about, hii ilikuwa ni ya zamani, lakini what I'm happy about ni kwamba page ya kwanza kabisa ya hii kitabu inakuambia ni kwa, yani inakuambia upange malengo yako, because hichi ndio kitu cha muhimu. Usije unaenda kuajiriwa, ukiwa unaenda, unaenda kufanya interview na nini, wala wakuulize unataka uishi kwenye nyumba gani, unataka uendeshe gari gani, unataka kusafiri nchi gani, unataka familia yako iishi maisha gani. Hivyo wala wakuulize hivyo. The only thing watakuuliza unataka una vision gani, unataka kuipeleka kampuni yetu ifike wapi. But in Forever tunasema your dream our plan. The same way imeandikwa your dream our plan. Ndoto yako wewe ndio plan ya Forever. So the very first page wanakuuliza wewe malengo yako ni yapi, because malengo yako yasipokuwa very very serious, and at least you know, na unajua wanavyosema malengo inamaanisha ni kitu ambacho ni malengo ni inabidi yawe challenging, yaweze kukuchallenge, inabidi yawe na yaandikwe chini, na mbona umewekewa hizi pages uweze kuandika malengo yako chini. Malengo yako lazima yawe very specific, kwamba leo mimi nikisema nataka ninunue gari, ni gari gani? There's a video ambayo nitaishare na nyie ambayo ni ya our top leader anaitwa Jane Leach, anaelezea jinsi ya kuweza kuplan malengo yako, only 10 minutes. So hakikisha unaipata hiyo link ya hiyo jinsi ya kuplan malengo yako ili uweze kujua. So anakuambia malengo yako lazima yaandikwe chini, malengo yako lazima iwe very specific. Utaka usema nataka ninunue gari, gari gani, inauzwa shilingi ngapi, ina rangi gani, ndani rangi gani, nje rangi gani. Lazima iwe very specific, na pia iwe na time limit, ujue lini ambao unataka kutimiza yale malengo, ili kusudi uweze kujua ni lengo gani lianze na lengo gani lifuate na lengo gani lifuate, lipi lina priority kuliko lingine, you understand? So hapa chini Forever inakwambia uwe na malengo binafsi, uwe na malengo ya familia na uwe na malengo ya biashara. So malengo binafsi ni malengo ya kwako wewe mwenyewe. Mimi kama Vero, mimi ni mama, yes, mimi ni mke, yes, mimi ni dada, mimi ni all these titles ninazo, lakini mimi kama mimi nataka kitu gani? So maybe wewe ungependa labda Katika maisha yako kuna vitu ambavyo unatamani kuvifanya wewe kama wewe, lakini hujawahi kupata chance kwa sababu labda ya muda, kwa sababu ya hela, kwa sababu ya nini, and so unahisi Forever inaweza kukutimizia hayo malengo. Ni yapi? You understand? Na sio lazima wewe malengo yani unaweza ukaanza na malengo, inawezekana una deni unataka kuliondoa lile deni, you understand? Hiyo ni lengo lako binafsi wewe kama wewe. Inawezekana unapenda viatu, kuna certain pair of shoes ulikuwa unatamani, liandike pia chini. Anzia na malengo madogo madogo, hayo ndio sema ni ya between 0 na mwaka mmoja, and then kuna mwaka mmoja na kuendelea. You understand? Inawezekana kuna nchi fulani unatamani kwenda lakini hujawahi kwenda, iandike chini. Inawezekana kuna maybe mimi napenda skydiving, umeona, and sijawahi for a certain reason sijawahi kufanyaga skydiving. Hiyo ni lengo la muda mfupi, ni lengo la muda mrefu. Nahitaji shilingi ngapi? Nitafanya skydiving sehemu gani, nchi gani, na vitu kama hivyo. Huo ni mfano tu natoa. So kaa chini na kujiuliza ni vitu gani ambavyo wewe unatamani kuvifanya katika maisha yako, viandike vyote chini. Na I remember sijui ni Jim Rohn ama ni this, kuna Jim Rohn ama Brian Tracy, either of the two, alisema jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka malengo. Actually Brian Tracy anasema uandike at least malengo 10, but that other one, or Les Brown, alikuwa anasema andika malengo 50. That is how unaweza ukajua hivi yapi ambayo yana priority kuliko mengine. Kuandika 1 mpaka 10 inaweza kuwa rahisi, but kuendelea huko chini, kwa hiyo hiyo inakusaidia kufikiria vitu vidogo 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 na vyote uweze kuanza kuvitimiza. So malengo ya muda mfupi ni 0 mpaka 1 year, hapa ni kuanzia 1 year na kuendelea. And then malengo ya familia, hasa let's say una familia, ni una baba, una mama, una watoto, maybe hapo ndo ada zinaingia hapa, ndo kodi zinaingia hapa. Maybe kuna family car ambayo ulikuwa unatamani, hapo kuna car yako la kwako mwenyewe, maybe hapo kuna family car ambayo ni ya familia. Ushawahi kusemaga mimi nataka nimsaidie mama yangu kitu fulani, nataka nimsaidie baba yangu kitu fulani. Hayo ni malengo ya familia. Maybe ushawahi kuanza kusaidia watoto yatima na vitu kama hivyo. Hayo ni malengo ya nini? Ya familia. So na yenyewe inakuwa na muda mfupi na yenyewe inakuwa na muda mrefu. And then kuna malengo ya biashara. Malengo ya biashara na yenyewe now ni biashara ya Forever guys, sio biashara nyingine, so ni biashara ya Forever. So ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Forever kuna a lot of incentives, a lot of things ambazo unaweza ukaachieve ambazo zitakusaidia kuweza the more unakuwa kwenye levels za Forever, the more inakusaidia kwenye kuweza kutimiza na kupata hela nyingi za kutimiza malengo mengine. So lini unataka kuwa supervisor, lini unataka kuwa manager, lini unataka kupata chairman's bonus, car plan na vitu kama hivyo. So inabidi uelewe what you call marketing plan ya Forever, and tutaendelea kujifunza about these things, lakini the bottom line is hii cycle hauwezi kuitimiza kama hujui malengo. So mimi nitaomba kama hujakaa chini na kuandika malengo yako, please sit down na kuandika malengo yako na tuweze kukaa chini na kuweza kujua tunatimiza vipi yale malengo. So asante sana, and I hope that hii part ya kwanza tumeweza kuifanya vizuri. So nitaendelea kupitia hichi kitabu mpaka tutakapokimaliza hichi kitabu. So hapo tunapokuwa tunaendelea, nitakuwa naita baadhi ya watu as I said na kuweza kuwafanya nini na waweze kuja kushare experience na sisi as well. So asante sana, nakutakia mafanikio.